Kabla sijaanza somo ambalo Mungu ametupa, niombe tu niwatangazie, niwaalike. Mwezi huu wa pili Mungu ametupa somo tutakalotembea nalo ambalo tutaanza nalo kwa huu mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini ya kwamba mwezi wa tatu pia atatupa somo tutakalotembea nalo. Mwezi wa nne pia atatupa somo tutakalotembea nalo. Kwa Mungu akikupa neema, Mungu akikupa kibali, Mungu akikupa utukufu, Mungu akikupa neema na uweza, unaweza ukawepo madhabahuni kwa Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukiwa kuanzia mwezi wa kwanza, tunashukuru Mungu, madhabahu tulitangaza ajira kwa wapiga vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa washukuriwe Mungu, tumepata piga vyombo. Walituma barua lakini Jona Njoba. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yao tukaona twende na kijana ambao tushamzoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu alifanikiwa kusaini mkataba huu kwa ajili ya madhabahu. Maana yake itakuwa ni lango kwa wale wote ambao Mungu atawapa ajira katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkataba wake utakuwa unahuishwa kila baada ya mwaka mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kipindi kile tulikuwa tunafanya naye kazi, tunampatia tu ni mposho, lakini tumeingia kwenye system nzuri ambayo kama tunavyowaombea wafanyakazi wa serikalini ambao wako kwenye madhabahu mishahara yao ipande, ndivyo na watakaoajiriwa hapa mishahara yao itakuwa inapanda kila mwaka kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kaka. Mungu awabarikini sana, lakini pia Mungu awabariki pia aliyempa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake tumepata kwa eneo la mpiga vyombo, eneo la kinanda, lakini pia bado tunajua tuna ajira nyingi mbele. Tuna ajira kwa ajili ya watu wa program ya video, lakini naona sasa hivi kidogo YouTube tupo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akikupa neema, akikupa kibali, kwa tutaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu ni kuombe sasa uchukue daftari yako, uchukue Biblia yako, uchukue na kalamu yako. Kitu ambacho nachotamani kuzungumza na wewe ulioko hapa na unayetufuatilia kwa njia ya mitandao, kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya YouTube, lakini pia kwa Instagram, nikuombe kwamba unapokuwa ukifuatilia masomo haya ambayo Mungu anayaachilia katika madhabahu hii, usione kwamba ni masomo yanayokuja kwako kwa habari ya kuachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna baadhi ya vitu watu wamekuwa hawavipokei na hawavidaki kwa sababu hawajajua kusudi la Mungu kuvileta kwao. Kuna chakula kingine ambacho Mungu anakileta kwenye maisha yako, sio kwa habari ya baraka. Kama unakumbuka nimeshafundisha kwa habari ya mifumo ya baraka. Yaani baraka unatembea nayo, laana unatembea nayo. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anakuletea kwenye maisha yako kukuongezea uchaji au kuongeza mahusiano yako binafsi na Mungu. Sinaongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikuombe utakapoanza semina hii, hebu nenda uifuatilie mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ametupa somo katika mwezi huu wa pili tutakalotembea nalo, ambalo msingi mkubwa tutaanza nao leo. Kichwa cha somo kinasema toba ya kweli, toba ya kweli ni mlango wa kuleta ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Au unaweza andika namna toba ya kweli ilivyo, namna toba ya kweli ni mlango wa kuleta ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Toba ya kweli ni mlango wa kuleta ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Toba ya kweli. Toba Ya kweli. Toba ya kweli ni mlango. Toba ya kweli ni mlango wa kumleta Yesu au ya kuleta ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo ni somo tutakalotembea nao kwa mwezi wa pili, lakini pia ndilo litakalokuwa limebeba maombi ya mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini toba ya kweli Biblia inasema ni mlango? Jambo lolote linalotokea kwenye maisha ya mwanadamu halitokei kwa bahati mbaya, haliji kwa sababu lilitaka kuja. Uwe na uhakika ya kwamba jambo lolote linalotokea kwenye maisha yako au kwenye maisha ya kila mwanadamu anayeishi, uwe na uhakika ya kwamba kuna mlango uliofanyaje, uliofunguliwa. Tunakwenda sawa sawa. Wasomaji vizuri wa Biblia kwenye kitabu cha Isaya anasema ya kwamba na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala nini wala usiku, ili watu wa mataifa wakuletee nini? Utajiri. Kumbe kigezo cha watu wa mataifa kukuletea utajiri kinategemeana na mlango wako umekuwa wazi kwa wakati gani. Tunakwenda sawa sawa. Kwa unapozungumza kwamba toba ni mlango, maana yake ya kwamba toba ni njia ya kupitisha ufalme wa Mungu kuja kwenye maisha yako. Kwa kama toba ni mlango, uwe na uhakika ya kwamba kuna mlango uliofunguka kwenye maisha yako ukauondoa ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Sinaongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kwa kama toba ni mlango, maana yake uwe na uhakika ya kwamba kuna kitu kilifunguka kikaondoa ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nayo ardhi ilikuwa ukiwa tena nini? Utupu. Biblia inasema kwamba na Roho wa Mungu alitulia kwenye vilindi vya bahari. Maandiko anasema ya kwamba akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa nini kwa mfano? Unaposikia neno mfano, maana yake ni kuna kitu original kinatengenezewa kopi yake. Simeelewa? Maana yake unaposikia neno mfano, maana yake kama kuna mfano wa kitu fulani, basi ujue na uhakika kwamba kuna uhalisia wa jambo fulani. Mungu anasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, akatawale ndege wa angani, akatawale kila kirukacho kitembeacho juu ya nini? Ya nchi. Maandiko anasema kama Mungu anazungumza tufanye mtu kwa mfano, manake kama Mungu uhalisia yuko katika utawala, yuko katika ufalme. Tunaona sawa sawa? Manake mwanadamu aliyeumbwa alikuwa ana sifa ya ufalme wa kimbingu. Sio hapa nazungumza na mtu. Ana sifa za kimbingu kivipi? Biblia inasema hivi, si kila kitu ambacho unachokiona kwenye dunia hii ya kwamba ni Mungu ndiyo alivyoviumba. Baada ya kumuumba mwanadamu mwenye sifa ya kiungu, mwenye sifa ya uungu, mambo mengine yalifanyika kwa mwanadamu. Narudia, baada ya Mungu kumuumba mtu katika bustani ya Eden, tunaona sawa sawa, si kila kitu unachokiona katika dunia hii ya kwamba Mungu alihusika. Nilikwambia hivi, kazi ya Mungu, Mungu alikuwa na dili na kuumba vitu ambavyo ni matokeo ya vitu vingine kutokea. Sema mtumishi hapo umetuacha. Narudia ni hivi, kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa akiviumba, halafu vile vitu vinakuwa matokeo ya vitu vingine kufanyaje? Kutokea. Kwa nini? Maandiko anasema hivi, Mungu akaziumba mbingu, Mungu akaziumba na nini? Na nchi. Alipoumba mbingu na nchi na jeshi lake kulikamilisha, Biblia inasema hivi, alikuwa akiiambia mbingu iwepo anga katika nini? Katika mbingu. Maana nini? Mbingu ilitokana na nini? Anga ilitokana na nini? Na anga. Biblia inasema hivi, Mungu akaiambia ardhi na itoe mimea kwa jinsi.
Ardhi ikatoa. Mungu akaiambia ardhi, toa viumbe hai kwa jinsi yake. Biblia inasema ikatolewa. Manake nini? Ng'ombe unayemwona leo, tembo unayemwona leo alitokana na ardhi kwa neno la nani? La Bwana. Kwa Mungu alikuwa anahusika na kuumba kitu ambacho ni matokeo ya kitu kingine kufanyaje? Kutokea. Nilikwambia wakati wa somo na kufundisha somo la namna kutunza ulichonacho, nilikwambia walipokuwa bustani ya Eden walitoa mashina ya mito mingapi, mingine mingapi? Minne. Kwa Mungu alikuwa anadili na kile kitu ambacho ni matokeo ya kitu kingine kutokea. Kwa alipomleta mwanadamu katika dunia, alipomsogeza mwanadamu katika uso wa mbingu, Biblia inasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano, manake awe na sifa ya uungu. Kwa nini? Biblia inasema hivi, Mungu aliwaleta wanyama wote wa mwituni ili Adam awape nini? Majina. Majina ya wanyama hayakutoka kwa Mungu, yalitoka kwa mwanadamu. Kwa nini kwa mwanadamu? Mwanadamu alikuwa na sifa ya uungu. Alikuwa na sifa ya nini? Ya uungu. Tafsiri ya kwamba tangu ile siku akiwa katika bustani ya Edeni, manake ufalme wa Mungu ulikuwa pamoja na nani? Na mwanadamu. Kwa sababu Biblia inatuambia hivi, ilipokuwa ikifika jioni, majira ya jua kupunga, Mungu alikuwa akishuka katika bustani ya nini? Ya Edeni, aende akazungumza na nani? Na Adamu. Lakini dhambi ilipoingia katika bustani ya nini? Ya Edeni. Sikiliza, jambo la kwanza ambalo dhambi ilifanikiwa kufanya katika bustani ya Edeni sio Adam kujiona akiwa yuko uchi. Tunaona sasa dhambi ilipoingia, jambo la kwanza dhambi iliyoifanya ndani ya mwanadamu, ilipoingia kwa mwanadamu, maana yake iliondoa ile hali ya uungu wa Mungu ndani ya mwanadamu. Nini? Dhambi iliondoa ufalme wa Mungu ndani ya nani? Ya mwanadamu. Sikiliza, kitu kinachokupa nguvu ya kusimama ni aina ya ufalme ulionao. Walio katika ufalme wa Mungu wanajiamini na aina ya Mungu aliye naye. Tunaona sawa sawa? Maana yake kwa uweza wa nguvu wa ufalme wanaofanyaje? Wanaotumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walio kwa shetani pia nao wanajiamini kulingana na aina ya ufalme waliokuwa nayo. Kwa dhambi ilipoingia katika bustani, maana yake ilienda kuondoa serikali ya Mungu ilikuwa ndani ya mwanadamu. Maana yake dhambi ikachukua nafasi. Kwa dhambi ilipochukua nafasi, kwa kuwa mwanadamu maisha yake automatically ni kuishi na kutembea katika ufalme wa Mungu, siku ile ile hofu ikatawala. Kwa nini? Biblia inasema hivi, mnaweza mambo yote katika yeye atuwatia nini? Nguvu. Manake ufalme wa Mungu unapokuja katika maisha yako ni ufalme ambao unakuja na nguvu na uweza. Kwa ule ufalme ulipoondoka, manake uweza wa Mungu ndani ya mwanadamu ukafanyaje? Ukaondoka. Kwa nini uweza? Uweza ndio unaokuwezesha kufanya yale usiyofanyaje? Usiyoyaweza. Narudia. Uweza ulioko katika ufalme wa Mungu ndio unayemsaidia mwanadamu kufanya yale asiyoyafanyaje? Asiyoyaweza. Mnayaweza mambo yote katika yeye awatiaye nini? Nguvu. Kwa uweza uliopo. Na ndio maana maandiko anasema kamtakeni Bwana na uweza wa nguvu zake. Kwa nini? Uweza wa Mungu unapokuwa juu yako, maana yake unakupa neema ya kuweza yale usiyofanyaje? Usiyoweza. Wasomaji wazuri wa Biblia wanaweza wakaelewa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema ya kwamba wala moyo wako hapo usiinuke, utasema bali usiseme kwamba moyo wako na akili yako ndio uliokuwezesha kupata utajiri. Anasema bali utamkumbuka nani? Bwana Mungu wako ndiye akupae hizo nguvu ya kupata nini? Kwa tafsiri rahisi, ndiye akupae uweza wa kuupata huo nini? Utajiri. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ulipoondoka, uliondoka na neema ya uweza, ukaondoka na neema nini? Ya nguvu. Kinachomvuta Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni muhuri wa serikali ya mbinguni iliyoko ndani ya moyo wako. Sisi tunakwenda sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unakuwa kivutio cha malaika kukutumikia. Ufalme wa Mungu unakuwa kivutio cha malaika kukaa kwako. Ufalme wa Mungu unakuwa kivutio cha damu ya Yesu kurotote kwenye maisha yako. Lakini pia cha ufalme wa Mungu unakuwa kivutio cha utimilifu wa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi inapoingia katika maisha ya mwanadamu, jambo la kwanza inalolifanya ni kuondoa ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Manake ufalme wa Mungu ukiondoka kwenye maisha yako, manake kuna ufalme mwingine unafanyaje? Unaingia. Kwa kama kuna ufalme mwingine unaingia, jambo ambalo limeondoa, manake dhambi inakuwa ni mlango wa kuondoa ufalme. Biblia inasema hivi, tangu siku ile walipokula matunda ya uzima, matunda ya kujua mema na nini na mabaya, tangu siku ile ile mlango wa mauti ukafunguliwa kwenye maisha yao. Mlango wa kula kwa jasho ukafunguliwa kwenye maisha yao. Mlango wa kuzaa kwa uchungu ukafunguliwa katika maisha yao. Kwa nini? Dhambi ikafanyika mlango kwenye maisha yako. Lakini leo Roho Mtakatifu anakuambia toba ya kweli ni mlango wa kurejesha tena ufalme wa Mungu uliopoteza kupitia mlango wa nini? Wa dhambi. Okay, kumbe ndani ya mwezi huu, sijasikia watu wanaitikia, ndani ya mwezi huu ya kwamba Mungu ametuletea mlango wa toba ambao ufalme uliondoka katika maisha yetu, ya kwamba ufalme tunatulia tena kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu hapa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ulipokaa ndani ya mwanadamu, manake mwanadamu aliweza kufanya kazi za kiungu. Na ndio maana Mungu anamwambia Musa, kwa wasionijua, tafsiri ya kwamba kwa watu waliofungua milango ya dhambi kwenye maisha yao, mtakapoingia ninyi wenye neema ya Mungu, mtakapoingia ninyi wenye ufalme wa Mungu, manake mtafanya kazi ambazo wao hawawezi kuzifanya. Kwao mtakuwa Mungu.
Amina.
Kwao mtakuwa nini? Mungu.
Amen.
Manake nini? Mtakuwa mnatoa majibu ya maswali ambayo wao hawawezi kuyapata. Kwa Wamisri wao utakuwa Mungu kwao.
Amen.
Baada ya dhambi kuingia, ufalme wa Mungu ukafanyaje? Ukaondoka. Sikiliza, ufalme wa Mungu unapoondoka kwenye maisha yako, maana yake umeondoa utaratibu wa mahusiano yako na Mungu. Narudia, kabla ufalme wa Mungu haujaondoka kwenye bustani ya Eden, Mungu alikuwa na utaratibu kila jua linapopunga, yani majira ya jioni, majira kama haya, Mungu alikuwa akishuka kwenye bustani ya Edeni kuzungumza na nani? Na mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ni mfano. Maana yake ana sifa ya uungu ambao Mungu amemwekea ndani. Utaona sawa sawa? Maana yake ule uungu unamfananisha mwanadamu kwamba anaweza kumpokea Mungu majira yote. Kuna Mungu alikuwa anaingia kwa mwanadamu, anazungumza na mwanadamu wakati wowote. Baada ya dhambi kuingia, Biblia inasema ya kwamba utaratibu wa Mungu kuongea na mwanadamu pale pale ukafanyaje? Ukafunga. Mungu anaanza kumtafuta mwanadamu. Okay. Jambo la pili ambalo dhambi inafanya kwenye maisha yako, ambalo tumeona kwamba dhambi, jambo la kwanza likiingia kwenye maisha yako, linaondoa ufalme wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini jambo la pili, dhambi inapokuja kwenye maisha ya mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe sana, inamficha mwanadamu mbele ya uso wa Mungu. Maanake dhambi inapokuja kwako, dhambi inakuficha mbele ya uso wa Mungu. Tafsiri ya kwamba utakuwa unamtafuta Mungu haumuoni, na Mungu anakutafuta hakuoni. Narudia, jambo la pili, dhambi inayosababisha au inalolileta kwenye maisha ya mwanadamu, dhambi inaficha Waliokuwepo siku ya Ijumaa, Alhamisi niliwaambia dhambi inakuwa kama kifuniko. Dhambi inakuwa kifuniko. Maanake Mungu anamtafuta mwanadamu na mwanadamu anamtafuta nani? Tafsiri ya kwamba Mungu anatamani kumuona mwanadamu na mwanadamu anatamani kumuona nini? Mungu. Ila kinachofanya wasionane ni kwamba dhambi inasimama kama kifuniko. Dhambi inakuficha. Maana yake inauficha uso wa Mungu kwako na inamficha Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Mungu anaanza kutembea ndani ya Eden. Adam yupo ndani ya nini? Ya Eden. Adam anamtafuta Mungu ndani ya Eden. Mungu anamtafuta Adam ndani ya wapi? Ya Eden. Hamuoni. Yaani Adam hamuoni Mungu wala Mungu hamuoni nani? Adam. Mungu anaweza kuita Adam, Adam, Adam aitika, niko huku. Anamwambia uko wapi? Niko huku nimejificha. Kitu gani kimeficha? Dhambi. Mungu anamwambia umefanya yale aliyokuamuru, akasema ni huyu mwanamke. Kama vile wanadamu tulivyo, si unajua unapotenda dhambi huendagi straight. Unajua Mungu, nimekutenda dhambi kwa kujua na kwa kutokufanyaje. Haka kaneno kwa kutokujua ni kakidini hapa. Kwa sababu Biblia kitabu cha Zaburi sura ya 14 Biblia anasema hivi, je, wote watendao dhambi hawajui? Yaani kwamba unakuta ni binti amezalia nyumbani, amebebeshwa mimba huko, alikuwa ni muombaji, anakwambia pendwa, mniombee, shetani alinipitia nikajikuta nimetenda dhambi. Wewe amekupitia saa ngapi? Yaani wakati unajua unapotenda dhambi, elewa kwamba dhambi na maandalizi. Si unaelewa hilo? Hakuna anayekurupuka kusema uongo. Yaani kwamba ukirupuka tu fya pia uanze kuzungumza uongo. Hapana, dhambi na maandalizi yake. Yaani kwamba eti useme kwamba mtu anatenda dhambi ya kunywa pombe, kwamba eti alikuwa hajui. Alikuwa fanyaje? Wakati aliandaaga hela, akakusanya watakao kuwa shirika kwenye ile meza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawapigia hadi simu, jamani tunakutana sasa, tukutane. Wakakutana. Halafu baadaye anaingia mtu kwenye toba, unajua Bwana ametenda dhambi kwa kutokujua, unisamee. Kwa dhambi inaficha uso wa Mungu, dhambi inamficha mwanadamu. Kwa maanake kama dhambi kikuficha, tafsiri ya kwamba kwa nini nakuficha, maanake dhambi inakutawala kwenye maisha yako, inakutafuna. Maanake wokovu wa Mungu utakuwepo, neema ya Mungu itakuwepo, msaada wa Mungu utakuwepo. Maanake msaada kwako hautauona hata kama upo. Kwa nini dhambi imekuficha? Mungu anaanza kuita bustani ya Eden. Uko wapi Adam? Adam uko wapi? Adam uko wapi? Adam uko wapi?
Takurekodi unajichekelea.
Adam uko wapi? Adam, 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 Adam. Adam anasema Bwana, nimevificha huku. Anaulizwa umekula matunda uliyokatazwa? Akasema hapana Bwana, ni mwanamke uliyefanyaje?
Tarekodi Sanjika
Manake hakukubali. Angalia jinsi dhambi inavyoendelea kukuficha. Wakati Biblia inasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanyaje?
au narekodi
Hatafanikiwa. Halafu dhambi inakwambia bado umekula? Hapana, ni mwanamke uliyefanyaje? Mwanamke anauliza mama, ni kweli? Hapana, ni nyoka. Sasa sijajua nyoka alimzigishia nani.
shetani.
Ni mama ameokoka, kavunja chupa la chai. Kaulizwa ile chupa, sema si mtoto wako. Na mtoto tena ongea, nilishtuliwa na mjusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhambi inasimama kama ukuta unakutenga, manake Mungu anakuwa anakutafuta. Yaani uko ndani ya bustani ya Eden, Mungu anamtafuta mwanadamu. Mwanadamu uko ndani ya bustani ya Eden anamtafuta Mungu. Mungu hamuoni mwanadamu wala mwanadamu hamuoni nani? Kwa mpaka Mungu anaanza kuita. Nisikilize mtumishi wa Mungu, nisikilize mtu wa Mungu, na nisikilize ukiwa hapa, ukiwa hapa na unasikiliza kwa njia ya YouTube, mahala popote unaposikia Injili maanake ni sauti ya Mungu anakutafuta mwanadamu. Maanake dhambi imekuficha, maanake dhambi imekupoteza. Mungu anakutafuta akuoni, anakuita na kutafuta ukuoni. Kuna wengine wanasikia injili ya kweli wanakataa, wanasema hapana, ni upuuzi wao. Haijaanza jana, haijaanza jana. Adamu aliulizwa huko wapi, asema nimejificha. Mungu anaanza kufunga safari kumtafuta mwanadamu. Yenyewe limejificha. Baba, niko uchi. Na nikakwambia uko uchi. Jambo la tatu, dhambi inapofanyika kwenye maisha yako. Halafu nije kwenye eneo la toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu tutaangalia faida ya mwanadamu kuwa na ufalme wa Mungu. Katika somo hili tutaangalia hasara za kutokuwa na ufalme wa Mungu. Jambo la tatu ambalo dhambi inasababisha, dhambi inakuletea aibu. Dhambi inakuletea aibu unapokikaribia kiti cha rehema. Nisikilize mtu wa Mungu. Kwa nini nakuletea aibu? Aibu, mtu aliye na aibu, Bwana Yesu asifiwe sana, ni mtu ambaye kwenye ufalme wa Mungu hafai, wala hata duniani hafai. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kuna mambo ya msingi anayoweza au akapewa nafasi asimame atetee alivyokuwa navyo. Tunaona sawa sawa? Ila aibu alionayo inamnyima ujasiri wa kusimama kutetea au kupigania au kurejesha alichopoteza kwenye maisha yake. Si umenielewa? Si umenielewa? Kwa aibu inakufanya maisha yako yote ukae ujifiche, hata kama haki ni ya kwako, hata kama umedhulumiwa, aibu inakuficha. Sema, mtumishi unazungumza nini? Aibu ya dhambi aliyoifanya Adam ndiyo iliyomwambia jifiche. Ndiyo iliyomwambia fanyaje? Jifiche. Kwa wakati anasikia sauti ya Mungu, dhambi inamwambia hivi, una habari uko uchi? Una habari uko uchi? Dhambi inakwambia umekaribia kiti cha rehema kwenye toba. Nakwambia acha ujinga. Yaani uanze kukiri kabisa kwamba uliua. Uzania watu watakuonaje? Hivi jamii itakuchukuliaje? Eti. Yaani dhambi hapo inakwambia ndani ya moyo wako. Kwa unaingia mbele za Mungu kwenye toba. Baba unisamehe, nimetenda mambo hayo kwa kujua na kwa kutokujua. Nisikilize. Mungu hakusamehe dhambi kwa sababu umeomba toba. Mungu anakusamehe dhambi kwa sababu umekiri ya kwamba kosa fulani nimetenda. Hakuonyesha baadaye kwenye Biblia. Daudi anamwambia Bwana, nisamehe kwa sababu ya dhambi hii. Uovu huu nimeutenda kwa ajili ya nini? Ya upumbavu. Hichi ni wangapi leo ambao akiingia kwenye toba anaweza kukumbuka, Mungu nimekuja kuomba msamaha kwa kosa fulani. Kama wote hapa tuombagi toba za kukalili. Mwambie mwenzako toba za kukalili. Wengi tuna maombi ya kukalili duniani. Baba, katika jina la Yesu nasogea mbele zako, naomba unisamehe, nimekutenda dhambi. Dhambi ipi?
Si uzinzi?
Dhambi?
Kuna nyingine.
Biblia inasema hivi, Petro alipojua amemkana Yesu mara tatu, alienda kule nyuma akaanza kuomba, akamwambia Bwana, nifanyaje? Nisamehe kwa dhambi hii ya kukusaliti. Daudi alipoona amewaandikisha watu sensa, tauni imeingia, Daudi anasema Bwana unisamehe, nimetenda mambo haya kwa ajili ya nini? Ya upumbavu. Leo Wakristo wa leo hawaingii kwenye toba, dhambi inakuwa imewafunika, dhambi inawaficha, dhambi inakupandikizia kitu kinachoitwa aibu ya kwamba usikiri makosa yako. Wakati Biblia inasema hivi, atakayekiri kwa kinywa chake mwenyewe ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake atapata wokovu. Tafsiri ya kwamba kama huwezi kukiri dhambi zako, hata uombe toba mara 88 miaka 800, huwezi kusamehewa dhambi. Hata anasema ya leo kali. Nisikilize, nataka nikupe mfano mdogo tuondoke kwenye hili eneo. Nimekwambia leo tunaweka msingi. Siku ya Jumanne tunaanza kuweka tofali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumatano tunafunga lenta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunafunga box, afu Jumapili tunamwaga. Afu Jumanne wiki ile tunaanza kupandisha na kupaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Na ndio maana leo toba za Wakristo tunapokoseana sisi kwa sisi ni rahisi kuombana misamaha, ni ngumu kusameheana. Kigezo cha kusamehe na kusamehewa, si umenielewa? Ni kiwango cha kufungua moyo wako kupokea msamaha wake, si umenielewa? Na kukubali ya kale yamepita, nayo yamekuwa ni nini? Kwa ni rahisi kutangaziana tumesameheana, ila kwangu sikanyage tena, kaa kwako na mimi nikae. Kwa nini? Unapoingia mbele za ndugu yako aliyekukosea kuomba msamaha, hauendi kuomba msamaha kwa kosa ulilolifanya, unaenda kuomba msamaha ya olo. Kwa nini? Dhambi inakuletea aibu. Nini? Kwambia acha ujinga. Hivyo hivyo ni kujizalilisha. Sio mwambie tu mmesameana, ya kale yamepita nayo yaliyopita si ndio tugange yanayofanyaje? Yanayokuja. Sikiliza, Biblia inasema hivi, yule mwana mpotevu alipogundua moja kwa moja amekosa, tunakwenda sawa sawa, dhambi ikamfanya imfiche. Maana yake anakula na nguruwe, ndugu zake wanakula na kunywa kwa baba yao. Maana yake baba yao ni ufalme, ila kulingana na makosa aliyokosea ufalme wao, maana yake dhambi imempeleka kuwa mhudumu wa nini? Wa nguruwe. Kutoka kuitwa princess, kuitwa prince, leo anakuwa mtumwa ambaye anakula chakula pamoja na nini? Na nguruwe. Tunakwenda sawa sawa. Angalia dhambi ilivyokuwa mbaya. Dhambi akiwa anajisema moyoni mwake, asema nitakwenda kwa baba yangu nimwambie baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele, sistahili tena kuitwa mwana wako. Angalia, wakati anaenda nyumbani kwao hajafika, baba yake ameshaenda kumlaki. Kwa kizazi hichi, ukiona mtu amekupokea vizuri, hukumbuki kuomba msamaha tena. Sema kumbe tayari ameshapotezea tu, tuachana navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuachane nayo, kwa sababu aliona karamu aliyoandaliwa, sio unaelewa, sherehe aliyoandaliwa, chakula kilichopikwa, wageni waalikwa walioandaliwa kwa kizazi hichi, wala hukumbuki kusema msamaha. Ila yule kijana akamwambia baba, hapo hapo kwanza, sikiliza, nimekosa mbele yako na mbele ya nini, sistahili tena kuitwa mwana wako, nifanye kama mmoja wa watumishi. Nisikilize, unapoingia kukiri kosa ulilolikosea, tafsiri ya kwamba hautalirudia hilo kosa. Na ndio maana toba za Wakristo sio za kweli, kwa sababu atatubu leo, ataomba toba akisema Bwana, nimekutenda dhambi kwa kutokujua. Asipokiri uongo aliyoutamka, baadaye ataurudia. Akiwa momo kwenye maombi, akiwa momo kwenye ibada, atadanganya na ungamo limeshapita. Kwa nini? Aliungama, mbingu hazikujua kosa alilofanyaje, alilofanya. Sio hapo nazungumza na mtu. Kwa dhambi inakuletea aibu. Dhambi inakuletea aibu. Acha ujinga. Wewe unajua ukikiri hii dhambi, unaomba na waombaji wenzako atakusikia ulichokifanya, utadharauliwa. Kwa unakaa ni aibu, aibu. Kwa unaweza kujikuta kwamba Mkristo kwamba unasema mimi naweza, kitu anachokifanya sikio, siwezi. Mwambie aweze. Akikaa pale mbele anajichekelesha kama vile mgeni aliyeishiwa mboga. Maana yake anakaa muda wote anaona wewe una aibu. Haujamuonaga mgeni akienda ugeni, ukiwa ugenini ukaishiwa mboga. Kuomba mboga unaomba unashindwa kusema hata kama hujashiba. Kinaweza kusaidia, unabaki tu unajichekelesha tu. Unashangaa, unasubiria sasa mwingine aende kuongeza. Sasa mbona ulikuwa umekaa muda mrefu hujaenda kuongeza? Hamna tu. Yaani wakati umeshajizoea, sisi tumeshakaa zetu Uswahilini. Ukila msosi unataka upige ule, kama ni sahani unajisevia, ni sahani ilijaa, yani hadi nyau akiruka mguu uvunjike. Sasa wamekuwekea vijiko viwili, yani kama vile wameenda kutekenya njaa tu. Yaani wameenda kuchaga. Sasa unajikuta kusema sasa unabaki unacheka tu. Yaani jamani, jamani, yani chakula cha leo kitamu yani. Yaani Shiba ongeza. Yaani jamani, hamna tu. Yaani basi tu. Ah, wewe leta tukuweke. Wakimwekea hakatai. Hamna tu. Huko huko asema hamna, ngoja tukuwekee. Unashangaa huko huko anakula na analamba na sahani. Aibu. Dhambi inakupa aibu. Adamu akapewa aibu katika bustani ya nini? Ya Edeni. Maanake wokovu umekuja ndani ya Edeni. Anaona aibu. Anaona nini? Aibu. Biblia inasema hivi, tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Dhambi ikisha kuchukua mimba huzaa nini? Mauti. Kwa dhambi inakuwekea aibu. Unatamani ni kweli bana sikia injili, lakini hata kusimama pale mbele tena tubu. Jamani, kwani hapa hapa si maana ila mbona? Hapa hapa tu maana Mungu ananiona tu hivi hivi hivi, yani mpaka jamani kaye. Wewe nani kakwambia uko uchi? Tafsiri ya kwamba njoo hivyo hivyo ulivyo. Ah Bwana, niko uchi. Mwanamke ulionipa. Dhambi inakuletea aibu. Nisikilize mtu wa Mungu, katika mwezi wa pili huu Bwana amenituma kwako, Bwana amenituma kwenye mji, Bwana amenituma kwenye taifa, Bwana amenituma duniani, ya kwamba aibu iliyoletwa na dhambi lazima iondoke. Ufalme wa Mungu ukarejee tena katika maisha ya watu. Ufalme wa Mungu ulioondolewa kwa sababu ya dhambi lazima urejee tena, kwa sababu dhambi inaleta aibu kwenye maisha yako. Wajifikiria mwanaume mzima analewa, anakojoa barabarani, anachinia barabarani, yani mara popote anasimama anakojoa tu, yani haoni aibu. Baadaye sasa pombe kiondoka, mtoto unaanza kwambia baba fulani amekojoa barabarani, tumemuona. Unaanza kusema sasa, jamani, watoto kani kimya, toka toka toka. Dhambi, unaenda kuzini wala macho hayakupapesi. Ukimaliza kuzini unatoka kwenye mlango wa gesi unaanza kuchungulia hivi, nani ananiona? Aibu. Yaani unakaa kila muda unajishtukia, unahisi ni wewe tu unayesemwa. Dhambi ni aibu. Dhambi inakuficha, inakuletea aibu. Na Biblia inasema hivi, yeyote atakaye kunionea aibu mbele ya watu, nami nitamwonea aibu mbele za nani? Za Baba yangu. Sikiliza mtu wa Mungu, lazima tuzikiri dhambi zetu, tuzibebe pale msalabani, zikagongemelewe. Kama ni ulevi tukagongemele msalabani, kama ni uzinzi ukagongemelewe msalabani, kama ni kuua kagongemelewe msalabani. Sikiliza, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Sauli. Huyu Sauli aliua watu wengi, lakini ilipofika muda wa kuzimimina dhambi zake, akamwambia Bwana, nikisema sina dhambi najidanganya. Pale pale akasamehewa dhambi zake, pale pale Mungu akasamehe kuua kwake. Bwana akamrejeshea ufalme, akawa Paulo. Leo tunasoma nyaraka zake, leo tunatembea na imani ya mitume yao. Kwa nini hawakuificha dhambi yao? Dhambi ilipoleta aibu kwenye maisha yao, walishinda aibu iliyobebeshwa kwenye dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Mwimbaji mmoja akasema dhambi ni kama waya wa shoti, haufai kuchezewa. Ukificha dhambi yako kwa sababu ya aibu iliyotengenezwa na dhambi, uwe na uhakika ya kwamba katika aibu yako dhambi ikiisha kukomaa, ikichukua mimba, inazaa mauti. Ni wangapi leo tunasikia wamekufa kwa kupewa sumu kiblabuni? Ni dini zenu ndio zinapamba sasa kwenye msiba. Huyu mtu alikuwa mtu mwema, alikuwa mcha Mungu. Sikiliza, hata wakupambe baba, hata wakupambe. Biblia inasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, dhambi ikifanikiwa kuondoa ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Jambo la nne, jambo la nne na la mwisho, tuingie kipengele kingine. Jambo la nne, dhambi Inakamata fikra zako, inakamata fikra zako kwa kupofusha wakati mtimilifu wa kumkaribia Mungu. Dhambi inapofusha fikra zako. Dhambi inapofusha fikra zako katika kuendea wakati mtimilifu wa kufanya mapatano na Bwana. Dhambi inapofusha fikra zako. Dhambi inapofusha fikra zako katika kuendea wakati mtimilifu wa kufanya patano na Bwana. Dhambi inapofushaje fikra zako? Inapofika muda wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikra zinakupa upofu kwenye wakati mtimilifu. Wakati ambapo unasikia sauti ya Mungu, dhambi inapofusha macho yako usione. Kivipi? Dhambi inakwambia ya kwamba wakati
Mbona uandiki?
ulionao sio wa kutubu, sio wa kufanyaje, wa kutubu. Ila dhambi inakwambia Mungu ni mwenye rehema, ni Mungu mwenye rehema, ila haikupi nafasi ya kukiendea kiti cha hiyo rehema, ila inakupofusha, inakwambia utatubu kesho, itatubu mwaka ujao, utatubu miaka miwili mbele. Unajua ukiokoka sasa hivi unakuwa mshamba, si unanielewa? Raha zote za dunia zinakuwa zimefanyaje? Zimekupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa subiri. Kwa kuna mtu analala na mke wa mtu anakuambia Mungu ni mwenye nini? Mwenye rehema. Mtu anaiba vitu vya watu, anajua kabisa kwamba Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye rehema. Kwa mpaka anakufa anajua Mungu ni mwenye rehema, ila dhambi haikumpa nafasi ya kukiendea hicho kitu cha nini? Cha rehema. Dhambi kwa ikifanikiwa kuondoa ufalme, inapanda mambo matatu ambayo nimekutajia hapo, ambalo jambo hili la tatu ni hili ambalo nalokuambia, inakupiga upofu, kutokujua wakati mtimilifu wa kukiendea kiti cha nini? Cha rehema. Wanakwambia ina shida, Mungu ni mwenye rehema. Ukiokoka asubuhi, waliokoka asubuhi, waliokoka jioni, wote walipewa dinari ngapi?
Moja.
Sikiliza, aliyefanya kazi saa 12 alifanya kazi saa hiyo saa 1. Na kuna vitu ambavyo watu mnaelekezwa sijui vibaya. Unajua mimi nikitaka kufa nitaita wachungaji wataniombea sala ya toba. Sikiliza mtu wa Mungu, kama ninyi vinyonge ampokei na Mungu afanyaje? Sasa ukifa unaenda mbinguni kwa kazi gani? Kwa kazi? Biblia inasemaje? Na matendo yako yatafuatana. Sasa pale umeongozwa, Yesu nipokee, nipokee, amina, ukadedi. Matendo gani ulionayo yanayokufuatana na wewe? Ni yale yale uliyoiba. Na ndio maana Mungu ametunyanyua vijana ambao tukaseme ukweli, ambao wengine hawataki kuuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi inapofusha, kwa unajikuta mtu anazini, unajikuta ni mchungaji anaiba, anakuambia Mungu ni mwenye huruma. Manake fikra zake zimepofushwa, fikra zake hazioni chochote, fikra zake hazioni fadhili za Bwana. Nakwambia mtu wa Mungu, wakati wa kutengeneza maisha na Mungu ni leo, wala sio kesho. Ukisikia leo ni leo, ukisikia sauti ya kesho uelewe kwamba hiyo ni sauti ya upande wa pili, manake nakupeleka kwenye mauti yako, kwa sababu maisha ya mwanadamu yamefichwa kwenye mikono ya Mungu. Yawezekana unasikia leo, baadaye tukaambiwa kwamba umekufa. Yawezekana na kuhubiria leo ukasikia baadaye mtumishi ametwaliwa. Kwa wakati wa kutengeneza ni leo. Ukianza kusikia sauti na kuambia utatengeneza mwaka ujao, ikatae, iambie ni sauti ya shetani. Mwambie nenda zako shetani, natengeneza na Bwana leo. Na ndio maana leo kila mtu anakuambia Mungu ni mwenye rehema. Kwa unajikuta ni kamama kanasengenya, ila dhambi inakwambia Mungu ni mwenye nini? Wewe sengenya tu, ni mwenye rehema. Ni mwenye rehema.
Mwenye rehema. Kwa unajikuta kama mwanaume kanamchiti mke wake, dhambi, unajua Mungu ni mwenye nini? Mwenye rehema. Kwa unajikuta mtu anataka kupata kazi, anatoa rushwa ya mapenzi, anavua nguo zake, anafanya mapenzi kwenye ofisi. Dhambi inamwambia we fanya, Mungu ni mwenye nini? Baadaye unakufa, halafu dhambi inakwambia tulikushika. Ni kweli ulijua Mungu ni mwenye nini? Mwenye rehema. Na ndio maana Yesu anasema kizazi hichi kinataka ishara, hakitapata. Na ndio maana mmeshindwa kuokoka kwa amani zenu. Wakati mwingine Mungu anawalazimisha kuokoka. Pale ambapo umefinywa na magonjwa, soko inakupelekesha. Ukikaa huku huna amani, sema wapendwa, mnitie watumishi. Ni kweli, yani Mungu akanitoa kwenye huu ugonjwa huu, lazima nimtumikie. Hakika. Hakika. Kaa kwanza kwenye tumbo la nyangumi, usokotwe kwanza, akili zikutoshe. Yona alikaa kwenye tumbo la nyangumi, aliomba Bwana ukinitoa humu, Ninawi naenda. Ninawi nafanyaje? Alipotapikwa tu na nyangumi ufuoni, hakutaka kubadilisha nguo zile zile zenye shombo, zenye mataputapu mule anania samaki alizokuwa amekula, ndio mafuta, twende hayo hayo. Kwa watu mnataka hivyo, nimeshafinyangwa, mmevurugwa, mmetapikwa, mmepondwa pondwa. Yani kama ulikuwa unatembea vizuri, unasubiri mpaka unaanza kuburuta mguu hivi. Bwana ukiniponya kuondoa kuburuta mguu, hakika nitakutumikia. Sikiliza, dhambi na kupiga upofu kwenye fikra zako siku zote, usiku na mchana, unaona wewe ni sawa. Mna kale kamsemo kwenu, ponda mali kufa na kuna kuja kweli. Pale ambapo umebanwa, marafiki wako wote uliokuwa unalewa nao, unazini nao, unashiriki nao kwenye madhabahu za kipepo za waganga hawapo. Ndio sasa unaanza kujikumbusha, rafiki mwema Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, wewe na mitunga. Unalazimisha mpaka watoto, hebu imbeni tuimbe. Rafiki mwema Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha yangu, wewe na mitunga. Hapo ulipo, hapo ulipo ni ule. Ukimaliza swala la kufinga liko pale. Yesu anakuambia mimi na wewe urafiki umeanza lini? Lini? Biblia anasema hivi, siku ya Jumanne nitakufunulia. Biblia anasema hivi, ujapolia, ujapoomboleza, sitaangalia. Unajua tumemleta kwenye maombi, Mungu amponye. Sikiliza kinachokuponya. Biblia inasema hivi, fungua kitabu cha Zaburi sura 20. Nataka tumalize hapa ile siku ya Jumanne. Tuanzie na mambo matano ya kuzingatia unapotaka kufanya toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ili kurejesha ufalme wa Mungu. Yesu anasema furahini enyi kundi dogo, maana Baba wenu wa mbinguni ameamua kuwapeni huo nini? Ufalme. Lakini maandiko anasema hivi, Yohana, maandiko anasema hivi, Yohana akapiga kelele kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3 ya kwamba sauti ya mtu aliye wapi? Itengenezeni njia, yanyosheni mapito, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Na Wakristo wakiambiwa kutubu ufalme wa Mungu umekaribia, wanajua ni hela. Hapo kama alikuwa hafungi ni atafunga. Unashangaa miaka mitatu hizo hela huna, unabaki unasema watumishi ni waongo. Yesu anasemaje? Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Haujui. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi anazungumza 20, Zaburi sura ya 20, ya 20 kuanzia kifungu cha kwanza. Maandiko anasema hivi, Bwana akujibu siku ya nini? Siku ya nini?
Mungu wa Yakobo lifanyaje? Likuinue, akupelekee msaada, kutegemeza kutoka wapi? Mstari wa 3 anasema hivi, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitwekee bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako. Kwa kigezo cha Mungu kukujibu siku ya ziki, Mungu azitakabali dhabihu zako na sadaka. Maana yake nini? Hakuna aliyetoa sadaka ambaye hana mahusiano na Mungu. Maana yake Mungu anakujibu siku ya ziki. Wakati ulipokuwa na kicheko ulitengeneza mahusiano na Bwana. Sasa unaimba rafiki mwema ni Bwana Yesu kwa kuwa umebanwa leo, ila kabla haujabanwa rafiki yako mzuri alikuwa ni pombe, rafiki yako wazuri alikuwa ni wanawake, warafiki wako wazuri waliopaka injofes walikuwa ni waganga wa kienyeji. Baadaye umepinda Muhimbili, umeenda huna majibu, Mloganzila umeenda huna majibu, sijui umeenda huna majibu. Ndio nakumbuka kuimba rafiki mwema Bwana ye, utanyoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi ilipoingia, dhambi ikaondoa ufalme wa Mungu. Kuna ufalme wa Mungu ulipoondoka ukaleta hayo mambo, dhambi ikaleta hayo mambo manne, ufalme wa Mungu ukaondoka. Mahusiano binafsi kati ya mtu, dhambi ikatubadilishia utaratibu wa Mungu kuzungumza, kwa sababu Mungu ilikuwa ikifika jioni anakuja kuzungumza. Leo mwambie mwenzako leo watu wameokoka kwa sababu hawafanyi toba ya kweli, hawajawahi kusikia sauti ya Mungu. Yaani kuna mtu ni mchungaji ana miaka 80 kwenye uchungaji, hajawahi sikia sauti ya Mungu ikizungumza na yeye. Toba ilibadilisha dhambi, ilibadilisha utaratibu wa Mungu kuzungumza. Nisikilize mtu wa Mungu, swala la Mungu kuzungumza na wewe sio kipawa. Macho ya rohoni sio kipawa, masikio ya rohoni sio kipawa. Kila mtu yuko nayo. Kuna mambo Mungu atazungumza kupitia mtumishi wa Mungu aliye naye, na kuna mambo Mungu anazungumza na wewe. Na ndio maana alisema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 32 kifungu cha 8 anasema hivi, nitakufundisha na kukuelekeza usipofanyaje, na kukuelekeza njia unayoiendea, nikikushauri jicho langu likifanyaje. Kwenye kitabu cha Yeremia anasemaje? Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na mazito usiyofanyaje. Sasa wangapi anamuita Mungu? Yesu, Yesu, unisikie, unapodhuru wengine usinipi. Mwaka mzima unasikia wenzako Mungu amewatendea, wewe hujatendewa. Halafu sasa ukienda kusoma kwenye Biblia yako, Biblia inasema tena zaidi ya yote tumeandikiwa kushinda na zaidi ya kufanyaje?
Ya kushinda.
Halafu ukipiga picha maisha yako, yaani unaona kama vile andiko sio lako, maana unashindwa na zaidi ya kushindwa. Kila mchawi alionunua uchawi wa 200, wewe ndio touching baby. Wanakuja kutestia mitambo hapo. Imeshika, tuongeze kipimo, poa, testi pa. Dhambi ikamuondoa Mungu. Ilipoondoa utaratibu wa Mungu kuja kwenye maisha yako, maana yake ikaondoa utaratibu wa kimungu kwenye roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani ya mwezi huu wa pili, muombe Mungu akupe neema ya kukusamehe dhambi yako yote na kukurejeshea tena ufalme. Na ndio maana Yesu akasema, akitaka kusali salini hivi, semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako afanyaje? Mapenzi ya Mungu hayatimizwi mahali ambapo hapana ufalme wake. Yaani hilo daka tembea nalo. Mapenzi ya Mungu hayatimizwi mahali ambapo hapana nini? Ufalme wake. Yaani kwamba mapenzi ya Mungu yakatimizwa kuzimu.
Au ni mapenzi ya shetani eti? Mapenzi ya Mungu yanatimizwa mahali ambapo alipo na nini? Na ndio maana nasema hivi, ufalme wako uje, mapenzi yako afanyaje? Litakalofanyika mbinguni kama wapi? Maana yake mapenzi yake, ufalme wake unakuja na mapenzi yake, unakuja na utaratibu utakaotendeka mbinguni, ndio utendeke wapi? Utupe leo mkate. Maana yake mkate unapitia kwenye ufalme. Walipomkataa Mungu, Ijumaa nenda kuonyesha watu njaa iliingia Samaria. Biblia inasema kibaba cha mavi ya njiwa kikauzwa kwa shekeli ngapi? Unga wa mavi ya njiwa. Watu ikafikia hatua wakakosa huo unga wa mavi ya nini? Wakaanza kuchinja watoto. Yaani katoto umekazaa unaanza kukasumula mskati. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto uliyezaa unakula supu. Njaa. Tena mtu anaambiwa hivi, kesho majira kama haya chakula kizuri kitauzwa, kipimo unga mzuri utauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya mchele kwa shekeli. Jamaa akasema jambo hilo haliwezekani, hata Mungu afunge madirisha mbinguni. Yeye akamwambia hivi, utaona kwa macho utakula. Nisikilize mtu wa Mungu, tutakapomwomba toba Mungu akaturejeshea ufalme, wale waliokudharau wataona ufalme wa Mungu, ila hautakuwa msaada kwao. Utakuwa msaada kwenye maisha yako, utakuwa msaada kwenye kizazi chako. Tubu leo, Mungu akurejee. Nasi kia kuitwa na sauti yako safiwe kwa damu
Yako.
Sikiliza, kama uko mtu unasema, Bwana, dhambi iliponiondolea ufalme wako nikiwa katika bustani yako, kuna mambo mengi Mungu yameondoka. Kama unasikia moyo wako unasikia hatia, usikubali. Jambo la tatu la aibu, Mbele. Kama unasikia hatia ndani ya moyo wako, hata ulioko mbali unanifuatilia kwa njia ya YouTube, unaweza hapo ulipo kunyanyua mkono wako. Siku zote maombi hayana umbali, ila wewe ulioko hapa waweza sogea mbele. Sogea mbele. Biblia inasema na tukikaribia kiti cha rehema, na tukikaribia kiti cha rehema, na tukikaribia kiti cha rehema, na tukikaribia kiti cha rehema. Sema, e Bwana Yesu, mimi niliye maskini mwenye dhambi, e Bwana unirehemu.
Ee Bwana Yesu, mimi niliye maskini mwenye dhambi, Ee Bwana unirehemu.
Nimekutenda dhambi, nimefanya machukizo, mambo mengi ya kukuchukiza.
Nimekutenda dhambi, nimefanya machukizo, mambo mengi ya kukuchukiza.
Tazama Bwana, ulinipa ufalme, ila nikaukataa ufalme wako, nikakuruhusu, nikakubali ufalme wa giza kwenye maisha yangu.
Tazama Bwana, ulinipa ufalme, ila nikaukataa ufalme wako, nikaruhusu, nikakubali ufalme wa giza kwenye maisha yangu.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninaomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninaomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe.
Dhambi yangu imenifarakanisha na wewe Mungu.
Dhambi yangu imenifarakanisha na wewe Mungu.
Dhambi yangu imenifarakanisha na uso wako.
Dhambi yangu imenifarakanisha na uso wako.
E Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu, kwenye kitabu cha watenda mabaya waliokwisha kuhukumiwa.
Futa jina langu kwenye kitabu cha watenda mabaya waliokwisha kuhukumiwa.
Maana maandiko yanasema kila atendaye dhambi ameshahukumiwa.
Maana maandiko yanasema kila atendaye dhambi ameshahukumiwa.
Najua Bwana, kwa dhambi zangu nilizozitenda nimeshahukumiwa.
Najua Bwana na dhambi zangu nilizozitenda nimeshahukumiwa.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, nioshe tena kwa damu yako.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, nioshe tena kwa damu yako.
Hebu kila mmoja aingie kwenye maombi ya toba. Najua kila mmoja unajua kila kuna ni eneo gani ambalo linakuwa kikwazo, ambalo umemkosea Mungu. Usione haya kuitaja dhambi yako, usione tabu kukiri dhambi yako. Hebu sogea mbele za Bwana, fungua kinywa chako, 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 fungua kinywa chako. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea tu, endelea kumwambia Bwana. Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nimekutenda dhambi, mwambie Bwana nimefanya machukizo, mwambie Bwana Nimetenda sio stahili. Mwambie Bwana nimetenda sio faa. Mwambie Bwana nimetenda sio faa. Hebu jimimine mbele za Bwana. Hebu jiachilie mbele za Bwana. Hebu jimimine mbele za Bwana kama vile Hana alivyojimimina. Mwambie Bwana dhambi hii, sogeza hiyo dhambi mbele za Bwana. Isogeze hiyo dhambi, kile kinachokutenga, kile kinachokuzuia. Kama ulienda kwa mganga, mwambie Bwana nilienda. Kama ulifanya mambo ya mwambie Bwana nilitenda. Mwambie Bwana kinachonizuia ni hichi hapa. Sogea mbele za Bwana. Mwambie Bwana nimezuiliwa na hichi. Iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu, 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 iko damu ya Yesu inayotamka msamaha, inayotamka msamaha. Hebu tamka msamaha, hebu tamka msamaha. Hata unayetufuatilia, hata unayetufuatilia, hata unayefuatia Bwana, hata kwa njia ya YouTube, Baba ametamka msamaha. Akasamehewe, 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 akasamehewe. Hebu mahala ulipo tamka msamaha, mwambie Bwana linalokusumbua, mwambie Bwana linalokusumbua, mwambie Bwana linalokusumbua. Ribobobobobobo sata riakandarabosaka ikenderebosatapa. Biblia inasema ya kwamba ingawa dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu wenu, kitabu cha Matendo kinasema tubuni mkarejee, ili ziwako siku za kuburudishwa kwenu, ili ziwepo siku za kuburudishwa kwenu. Hebu tubu mwana wa Mungu karejee, tubu mwana wa Mungu karejee, tubu mwana wa Mungu karejee, tubu mwana wa Mungu karejee. Rokorobosekenderebosatapa rekerekerebobobobo satapa riakandarabababababa rekenderebosaka riakandarabababasata riamandaraboseke ekesetepe riakandarabose. Msalaba ndio asili ya mema, itatua mizigo hapo. Ina uzima, furaha daima, njooni Upe neema na uendelee kumwomba Mungu. Ikawe ni toba yako ya kumwambia Mungu nisamehe, ikawe ni wakati wako wa kumwambia Bwana nimekukosa, ikawe ni wakati wako wa kumsogelea Mungu. Haijalishi mahali ulipo, haijalishi unazungumza nini. Unajua toba ni mlango wa kumrejesha Mungu na kurejesha ufalme wake. Biblia inasema kwamba tubuni mkarejee ili zikawepo siku za kuburudishwa. Manake kutubu tu peke yake hakutoshi, rejea tena mbele za Bwana. Manake kurejea ni kuendelea kukataa yale ambayo Mungu hayataki na kuyatenda yale Mungu anayotaka uyatende. Na ndio maana Biblia inasema kwamba anayetaka kunifuata na ajikane, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Manake tafsiri ya kujikana ni kuikataa dunia, ni kukataa yale mambo dhambi unayotaka, ni kukataa kiburi cha uzima, ya kwamba unakuwa uko tayari kuisikia sauti ya Mungu pale anapokuhitaji kwa jambo lolote, unakuwa uko tayari. Kama vile ile tenzi namba 99 ya kwamba astahilie yeye kutamka habari, lakini yeye aweza kutuweka tayari. Anasema ni mtume nani akaokoe? Akasema nitume mimi hapa. Kwa uwe tayari kwa utumishi, uwe tayari kutenda mambo. Maanake kama wengine watatenda dhambi, usikubali kutenda dhambi pamoja nao. Kama wengine wanatenda mambo yasiyofaa, usikubali kutenda mambo yasiyofaa pamoja nao. Kama wengine watakuwa ni wabaya, wewe usiwe mbaya. Wengine wakiiba, usikubali kuiba. Kitabu cha Methali kinasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Wakisema ya njoo twende pamoja nasi, wewe usikubali. Kwa kuanzia leo usikubali kutembea na watu wasiofaa, usikubali kwenda pamoja nao, usikubali kushiriki chakula pamoja nao. Ile neema ya Mungu ikupe uwezo, ikupe kibali kusimama kwa namna ambayo adui anaweza sikuelewa, hata wanadamu asikuelewe, ila Mungu akikuelewa inatosha. Amini ya kwamba Mungu kakusamehe dhambi zako. Enenda kwa amani katika nyumba yako, enenda kwa amani kamtumikia Mungu wako. Angalia usitende dhambi tena. Mwenyezi Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Bwana akufadhili. Bwana akupe na amani. Amen. Chapia Bwana Yesu makofi.